Na wanafunzi wote wanarejea masomoni baada ya likizo ndefu tangu homa ya korona kusakama ulimwengu. Wanafunzi hao watasafiri kutoka mbali na karibu kuingia katika shule zao mbalimbali. Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma wameonywa vikali dhidi ya kukosa ubinadamu na kupandisha nauli wakati huu mgumu ambapo wazazi na walezi wanawapeleka watoto wao shuleni, na aidha wanafunzi wanarudi shuleni wakati homa ya korona ingalipo. Hivi kwamba shughuli za masomo sharti ziambatane na mwelekeo spesheli wa utendaji kazi katika mazingira hayo ya masomo. Isitoshe, wapo wanafunzi waliowapoteza hata wazazi wao kwa janga hili la korona. Ndio maana basi ni muhimu kwa wadau kujali maslahi ya wanafunzi kama hao kupitia ushauri na saha na kuwapa moyo kwamba Mola yunasi. Hujambo na karibu, ni mie nahodha wako wa kipindi Frank Otieno. Ningependa basi kuchukua fursa hii kuwatambulisha wageni wangu ambao tuko nao katika kipindi hiki, na ninaye hapa ndugu Kahi Indimuli ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari humu nchini KESSHA.
Asante.
Asante sana, karibu sana mwalimu.
Asante.
Tuandamane pamoja. Vile vile niko nao Daktari Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha, anazungumza, atakuwa nasi akitoka Thika kule, anazungumza akiwa nyumbani kwake Thika.
Asante sana.
Asante sana Daktari Susan Gitau kwa kujumuika nasi. Bila kumsahau ndugu yangu mwalimu, mwandishi, kila kitu muite huyu bwana huyu anaitwa Dan Bobea Hasiani. Hasiani nasikia ni jina la Kiluhya ambacho kinamaanisha jina linamaanisha mvulana hivi. Hasiani, hilo jina lako linatokana na nini?
Naam, bingwa, nipo sana na kusikia jina ndilo hilo linamaanisha jana dume, jinsi unavyoniona nilivyo.
Yeah. Kijana du. Asante, asante. Basi ningependa basi kufungua kipindi, manake wanasema ladies first. Dada Daktari Susan Gitau, wanafunzi wanaingia shuleni kama nilivyodokeza hapo awali, wakati ambapo kwa kweli wengine wao hata walipoteza wazazi wao, mwingine alipoteza yule mtu wa karibu sana ambaye alikuwa anamjali sana. Kwa hivyo wewe ukiwa na mshauri nasaha, mpigia debe, unapigia debe masuala haya, ungependa kutoa ushauri gani kwa wale ambao watawapokea hapo kesho?
Asante sana Frank pia kwa kunialika. Ni vyema tunaporudi shule, manake ni muhimu turudi shule. Kwa sababu wakati umefika, hatuwezi sema tukae nyumbani tena. Hata kama kuna changamoto ambazo tutapambana nazo pale shuleni, ni vyema tunarudi shule. Hata kama kuna watoto wanasema wao waliacha shule, walimaliza shule, kuna wengine wanaogopa kwenda shule, na pia kuna walimu, although walimu pia tuseme sijui wako aje Frank, si wote ambao hawana wasiwasi, wengi wana wasiwasi. Wanasema sasa kama ni madarasa hayajaongezeka, hasa wale walimu wanafunza watoto ambao wanatoka katika jamii duni, wanajua kuna changamoto za barakoa, kuna changamoto za sanitizers, maji, sabuni na mambo mengi sana ambayo wanajua watapambana nayo. Kwa wale watoto ambao umesema kwa kweli waliwapoteza wazazi wao, wale ni watoto naomba waweze kutambulika haraka iwezekanavyo atakapofika shuleni. Na ninaomba walimu wote, kuna njia ambayo ni mwafaka ya kujua wale watoto waliathirika kiasi cha juu. Maanake kuna wale wa darasa la 4 waliporudi, wale wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4. Walimu washatangamana na wao, wanawaelewa. Lakini kuna wale watoto wengine wa madarasa yale yote ambayo hawakurudi shule. Walimu nawaomba, na hapa ndio mimi ninaomba sana sana idara ya elimu na washikadau wote ambao wanapenda watoto wa nchi yetu ya Kenya, tuchangie kabisa. Ninajua kuna organizations zingine ambazo zimeanza kupeana ushauri nasaha. Hongera sana, wamepewa elimu ya kutosha. Kuna wengine pia wanachungulia. Naomba tusichungulie tena, maanake zile changamoto ziko pale shuleni. Kama kuna wale watoto ambao wako na mafadhaiko kwa sababu hawana wazazi wao tena, Kuna wale watoto ambao walishuhudia mambo mabaya sana. Kuna wale wasichana tunajua wanarudi shule wakitarajia kuwa wamama. Tuko na mambo mengi ambayo tutapambana nayo kutoka siku ya kesho. Kwa hivyo mimi kwangu ninaomba tufanye utafiti, si lazima utafiti ukuwe kama ule tunafanya pale chuo kikuu. Unaangalia tu watoto kuwauliza. Mimi ningeomba wiki ya kwanza kama yawezekana, walimu na wazazi wawe wanauliza watoto maswala, ilikuwaje ulipoenda shule siku ya kwanza? Kama ni walimu waulize watoto, mnaonaje, mnahisiaje? Na hao ndio walimu mimi huwa ninasema kama wangekuwa wametayarishwa vilivyo, wangekuwa karibu. Kesho mimi nimejiandaa kwenda ile shule pahali mimi nililelewa, naenda asubuhi nikuwe na wao pale, ndio niwaone na ndio niwapatie motisha. Kwa hivyo mimi ningeomba saa hii watoto wasishituliwe, kama ni wazazi, kama ni walimu, kama ni watu wowote wale ambao tunatangamana pale katika pahali tunaishi. Tusiweke watoto wetu hofu. Tayari washameza hofu ya kutosha. Tukiendelea sasa kuwaweka wasiwasi wanaporudi shule, maanake kuna wazazi mi husikia wakiambia watoto, utaona penye umekuwa ukikula hapa sana, sasa enda shule uone. Usiwashtue manake akili zao si kama zetu. Huu si wakati wa kuleta mzaha jamii. Naomba tu wapewe ushauri na saha wanapoingia shule.
Asante dada. Naomba sasa ni mkabidhi ndugu Kahi Indimuli, wewe ukiwa sasa ndiye mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari humu nchini, tuliwasikiliza kwa makini sana pale katika KICC mlipokuwa katika ule mkutano, na serikali imetangaza kwamba wakuu wa shule wasio na wasiwasi kuanzia siku ya Ijumaa, basi zile hela ambazo mnazitumia kuendesha shule za masomo shuleni zitakuwa zimeingia katika akaunti za benki. Hebu tuelezee kwamba ujumbe huu mliupokea vipi, na je, mna matumaini kwamba ni si ahadi tu kwamba baadaye mtaanza tena kupiga kelele?
Asante sana. Kwanza habari za mwaka mpya. Na nataka kuwatakia kila walimu na wanafunzi mwaka mpya mwenye mafanikio. Mwaka jana tulipigwa na janga, sasa tunaomba kuwa mwaka huu utakuwa bora zaidi kushinda mwaka uliopita. Ndio leo tumekuwa kwenye mkutano, tumejadiliana na wakuu wa elimu na wakuu wengine, kwa vile hiyo ilikuwa ile inaitwa multidisciplinary meeting. Uliona kuwa kulikuwa na CS wengi wa serikali na mambo kuzungumzia funding ya shule tulizungumzia, na tumehakikishiwa kuwa ifikapo wiki ijayo tutakuwa tumepata pesa hizo. Sifikirii ni ile tu ahadi kwa sababu sisi kwa upande wetu tulisisitiza ya kwamba bila pesa itakuwa ni vigumu walimu na walimu wakuu kuweza kutosheleza kazi zao, na kwa vile wale CSs walikuwa pale wana represent serikali, tulikuwa mpaka na CS wa Treasury, na tumehakikishiwa pesa hizo zitakuwa. Hakikisho hiyo inatupatia sisi kama walimu wakuu motisha na confidence kuwa tutaweza kuhudumia wanafunzi kwa njia inayofaa. Tumehakikishiwa pia kwa vile tuliulizia hii mambo ya barakoa na serikali imeahidi kuwa kuna wale ambao serikali itasaidia wale ambao wana ugumu wa kununua barakoa. Tayari serikali ilifanya mapping, wanajua wale ambao wanatoka katika sehemu duni na wengine wale serikali itahudumia kuhakikisha kuwa wamepata barakoa. Lakini ita walazimu wazazi wengine wahakikishe kuwa wale ambao wanaweza nunua barakoa kwa watoto wao wasitegemee serikali tu, waweze pia kuchangia kwa vile hili janga litatuhitaji sisi wote, tuweze kuchangia kusaidia wanafunzi hao. Wazazi ambao wanaweza fanya hivyo, tungependa kuwaomba kuwa waweze kununua barakoa ambazo watoto wao wanaweza tumia kwenye shule, na hata kama wale wanajiweza zaidi wanaweza kuwa na uwezo wa kupeana barakoa zingine shuleni, ili shule nazo ziweze kuidentify wale ambao watakuwa wako na matatizo na wasaidike.
Ndio.
Ningependa kuwahakikishia wanafunzi wote na wazazi kuwa kama walimu wakuu tutafanya kila juhudi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa wale wanafunzi ambao wanakuja shuleni na walimu wenzetu watashughulikiwa vilivyo, na kuhakikisha kuwa tuta cut off visitation vile inavyotakikana. Tukumbuke kuwa huu utakuwa ni muhula wa tatu kwa wale vijana wa kidato cha nne. Ingawaje hawa wengine watakuwa wanakuja muhula wa pili na watatu, lakini wale wa darasa la nane na kidato cha nne watakuwa wanafanya muhula wa tatu wakijitayarisha kwa mitihani. Na kama kawaida ikishafika muhula wa tatu, activities zote, visitation kwenye shule huwa zinasitishwa. Sasa pia tutasitisha hizo ili tusikubalie watu kuja shuleni na kwa bahati mbaya waweze kuwa pengine wameambukizwa virusi na viweze kuathiri walimu na wanafunzi. Kitu ambacho pia tutahitajika kufanya ni kuhakikisha kuwa kuna maji ya kutosha na enough hand washing points na sabuni. Sabuni ambayo tunaweza tumia ni sabuni yoyote, hata iwe ni sabuni ya kipande au ni ile sabuni ya liquid detergent. Na tungependa kuomba kuwa hiyo liquid detergent isiongezewe maji, kwa sababu ikiongezewa maji ili iwe mingi pia inaharibu ule uwezo wake wa kufanya kazi vizuri. So ningependa kuwaomba walimu wenzangu na watu wote ambao watahusika, kwa sababu tutakuwa na wale watakuwa wanapeana sabuni hizi kama suppliers, waweze kupeana quality services ili tusije tukajiumiza sisi wenyewe. Yeah, kwa hivyo nitasema hivyo kwa sasa.
Naam, asante kwa mchango wako huo ndugu mwenyekiti wa Kesha. Narudi kwako ndugu, nakuja kwako sasa ndugu Dan Bobea Hasiani, kama unanipata basi ningependa uchangie kuhusiana na swala hili zima ambalo Waziri Magoha ametoa hali halisi, akawashauri Wakenya kwamba jamani, umbali wa mita 1 haiwezekani, kwa hivyo tukubaliane na hiyo hali halisi. Kwa hivyo basi wanafunzi wanapoenda, na Madam Susan Gitau atakubaliana nami kwamba watoto ni social animals, you know, in their nature ni watu ambao wanapenda michezo na kadhalika, hauwezi ukawatenganisha. Kwa hivyo hebu tuelezee kwamba wewe umepokea vipi ujumbe huo na ungependa kuwashauri wazazi kwamba waelewe hilo kwamba ndio hali halisi.
Asante kaka Frank, nimekupata vyema na ninaomba kuchangia moja kwa moja kwa kusema kwamba jambo la kwanza, nilishtushwa sana na Wizara ya Elimu kwa kuchukua mkondo wa kusema kwamba ule umbali wa mita 1 au mita 1.5 singewezekana shuleni. Na kilichonishtua ni kwamba serikali ilionekana kwamba imeinua mikono na kukata tamaa, badala ya kujaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba hata ingawa labda ikawa vigumu kupata umbali huo, angalau ingejaribu mikakati mbalimbali ya kufanya hivyo. Jambo la kwanza, kulikuwa na hela ambazo zilikuwa zimeahidiwa shule za umma kwamba zingetolewa mapema ili kuwapa walimu wakuu ama kuzipa shule mbalimbali kuhakikisha kwamba kila shule imejenga madarasa ya nyongeza ama ya kuongezea. Vilevile kukawa na ahadi ya kwamba shule binafsi zingefadhiliwa kwa kupewa hela kidogo, hata ingawa ni mkopo labda, kuhakikisha kwamba wangejenga madarasa ya kuongeza. Sasa hizo zilikuwa ahadi ambazo hazikutendeka, japo fedha nyingi tu zimekuwa zikitolewa. Ibainike kwamba iwapo fedha hizo zingetolewa, ingekuwa mojawapo ya njia za kusaidia jamii kujikwamua kutokana na janga, manake wengi wangehusika katika kujenga na hizo pesa zingeendelea kusambaa kwenda mashinani. Sasa hilo halikutimia, lakini lililonishtua zaidi pia ni kwamba hata ikiwa na labda nimekumbuka kuongeza kwamba nikawa nasikia waziri akisema kwamba hakuna nchi iliyojenga darasa kwa sababu ya mambo ya corona ama msimu wa corona, lakini nimesoma tu nchi nyingi kama vile Rwanda ya kwamba kumekuwa na ujenzi wa madarasa kule zaidi kwa ajili ya hilo janga, lakini tuyaache hayo.
Lililonishtua zaidi ni kwamba pia wizara inaonyesha kwamba haina njia za kibunifu za kuweza kusaidia shule. Nilitarajia waziri aseme kwamba kila shule itafute mbinu zake angalau za kuweza kujaribu kuleta ule umbali. Ikiwa shule itajaribu hata kupata maeneo ya maegesho ya magari, yajaribu kubadilishwa kwa njia nzuri ili yawe madarasa. Hata jinsi walivyosema kwamba labda ikiwa viwanja vitatumika mahali pa maakuli, zile kumbi za maakuli zibadilishwe ziwe madarasa ili tujaribu kupata ule umbali. Nafikiri hiyo ingekuwa njia bora zaidi kuliko kusema kwamba tumeshindwa kupata, kwa hivyo liende atakavyokwenda. Na natumai kwamba kila shule haitakata tamaa, itajaribu kutafuta mikakati yake ya kuhakikisha kwamba angalau kuna ule umbali ambao unahitajika. Sasa mimi ni kuwapa wazazi moyo kwamba hata tukiendelea kuishi nyumbani mpaka mwaka 2025 ama 20 na ngapi, sioni ikiwa kutakuwa na suluhu yoyote kutoka mahali popote, ila ni kutumia tu sasa hali ambayo tumejipata, turuhusu watoto wetu waende katika shule, alafu kila shule sasa kupitia kwa walimu wakuu na washikadau mbalimbali kama vile walimu, nina uhakika kwamba watajizatiti na kupata mbinu zao wenyewe ndani ya shule za kujaribu kuleta ule umbali.
Naam.
Kuna pia maabara yanaweza kutumika, madarasa mengine hata maktaba yanaweza kutumika. Baadhi ya shule zina kumbi nyingi sana, ukumbi wa muziki, ukumbi wa maigizo. Hizo kumbi zote zinaweza kubadilishwa zikawa mahali pa kuwafunzia watoto. Kwa hivyo nafikiri mbinu hizo zikitumika, basi itakuwa afadhali kidogo kujaribu kuwasaidia wanafunzi, lakini tuseme tu kwamba haiwezekani. Kwa hivyo wanafunzi waje tu wakae tu mahali popote, kwa sababu serikali inaona kwamba imeshindwa. Hiyo ilikuwa njia mbaya ya kutoa mawasiliano kutoka kwa serikali.
Asante. Asante. Kwa hivyo kwa kauli hiyo basi ningependa mtazamaji tumsikilize Waziri Magoha alivyozungumza kuhusiana na swala hili zima la umbali wa mita 1.
Where you people are going to bring a lot of noise, you are going to make a lot of noise, is the issue of social distancing. And we have said this will remain a challenge, but it shall not stop us from opening our schools. So we shall open our schools. Please don't start saying, oh, this is, they are not keeping 1 meter distance. Go and keep it for yourself. We have said that you can use, the teachers should be innovative. And our gallant teachers being innovative, it means every open space in the school, the dining hall, the assembly hall, the school auditorium, can be used as classrooms and converted when the purpose for which it was meant is required, including open spaces, weather permitting. By the way, most people don't know that learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen. So don't criminalize the thought of having the children learning outside. In terms of water and soap, the only thing I want to say before I conclude, there's water and soap in our schools, as you witnessed, because we opened schools over the last 3 months. We opened all schools, and there was no issue of water and soap. If it becomes an issue because the numbers are large, the government is ready and willing. You can see the Minister for Water, and I also want to thank CARE and UNICEF and many other NGOs who have come in to help us. I want us to give our parents and the country a positive outlook for tomorrow.
Naam, huyo ni Waziri Magoha hapo akisema kwamba anasisitiza kwamba jamani wa Kenya mjue kwamba hali halisi ni hiyo, kwamba si rahisi kwamba tunaweza tukazingatia kanuni hii ya mita 1, umbali wa mita 1 miongoni mwa wanafunzi. Na ndio maana ningependa nimrushie Daktari Susan Gitau swali hili ambalo naliambatanisha na kauli ambayo imetolewa na ndugu mmoja hapa anaitwa Otoa Sifuna. Mwalimu Otoa Sifuna anasema kwamba sisi Kenya labda hatujazingatia kwamba wanafunzi huenda wakawaambukiza walimu wazee ama walimu walio na umri ambao umeendelea kidogo. Lakini vile vile daktari, ningependa labda uzungumze kuhusiana na pessimism and optimism, manake tunapokuwa watu ambao sasa we only look at the negatives. Tuliambiwa leo hii na waziri Matiang'i kadhalika na pamoja na nani na Waziri Magoha kwamba tuwe watu ambao tuko positive about certain situations. Kwa hivyo ningependa utoe ushauri kwa watu kama Otoa kwamba jamani, hapajaharibika jambo, penye nia pana njia.
Asante sana Frank, na ni kweli nimesema hatuwezi ogopa janga la corona milele.
Lazima sasa tuweze kujimudu, tuamke na tuseme sasa ni mapambano na korona. Si kupambana na serikali, si kupambana na walimu, wazazi. Manake kuna mazungumzo mengine ambayo naona, nasikia viongozi wanaongea, saa zingine wazazi, walimu, ninaona hayatusaidii kwa wakati huu. Kwa sababu sasa imekuwa ni kwa kweli kesho shule zafunguliwa. Zafunguliwa mimi nikiwa hali gani? Na kwa kweli wakati wowote utakapoona mtu mzima anateta, anaongea tu akiwa tu negative negative, unatarajia yepi kwa yule mtoto? Kwa hivyo kwa wakati huu mimi maombi yangu ni watu wote waweze kuzindua mawazo yao, yakuwe ni mawazo ya kuona mambo mema. Maanake unapofungua mawazo yako kuona uzuri wa jambo fulani, ni kama njia huanza kupanuka, mawazo yako yanaanza kuona njia, kwa sababu wewe umejitayarisha. Na nikisema haya hapo ndio ninasema sisi wote tuko tofauti kabisa. Utapata pale shuleni kuna walimu ambao wanawagoja wale watoto. Wengine walikuwa wananiambia tunawamiss watoto, wengine watoto huwa wanawachangamsha walimu, walimu wengine wamekaa pale nyumbani hata wakaanza kupata depression. Kuna pia ule mpangilio, walimu ambao wako na miaka ambayo imezidi hawaendi shule, lakini kuna venye wanaweza changia. Na kuna wale Frank, by the way, wanasema mimi sijali, maanake hii corona nitaiogopa mpaka lini? Lakini ya kweli kama Wakenya wakati pahali tumefika, na namshukuru sana Dan, manake mambo ambayo umesema ni kweli, lakini tutashinda pale tukiangalia venye fedha zimetumiwa vibaya, venye wazazi wengine hawashughuliki, watu wengine kupenda pesa. Hayo tukiyazingatia sana, huyu mtoto ambaye mimi namjali sana, manake ndiye future yetu huyu mtoto, tutamsaidia kweli. Na hapa ndo ninasema walimu, na walimu nawapenda sana, mnajua mimi pia ni mwalimu.
Naam.
Wacha niwaeleze la kwamba kesho watoto wakija, mtaona changamoto nyingi sana. Vile vile waliporudi shule walikuwa wachache na angali mlikuwa mnateta. Kesho madarasa yepi kama venye Rwanda wamefanya madarasa yepi? Na nimemshukuru sana Dan, manake wa Kenya kuna pahali pia tunakuwa tuko na kasoro. Tunaangalia viongozi kusema, tunaangalia mkuu wa shule kusema. Wewe mzazi ambaye unaweza tenda jambo, unaweza saidia kwa mawazo fulani, jitokeze. Hiyo shuleni yako, yule mtoto ni wako. Na ninaomba hata kama wamepiga marufuku matembezi ya shule, wasipige marufuku wale ambao ni wenyekiti wa board kwenda mashule yale.
Ndio.
Maanake tukiachia walimu peke yao itakuwa shida saa zingine.
Aha.
Maanake tumeona kuna wale hawajali kwa kweli, maanake wanaogopa corona, hawajafika pahali mawazo yao yametayarishwa.
Kweli.
Kwa hivyo ningeomba wale washikadau, ni muhimu kuingia pale shuleni, waruhusiwe kuingia, maanake mtoto lazima tumujali Frank, na tukibadilisha mawazo yetu kuona mambo mema Frank.
Naam, asante Susan, asante sana kwa mchango huo. Naam, asante sana Susan kwa mchango huo. Basi mtazamaji, mdahalo unaendelea kunoga hapa, manake wadau hawa ni wale ambao wako katikati ya masuala ya elimu, wanayafahamu kabisa kama kiganja. Kwa hivyo tukirudi basi baada ya mapumziko tutazidi kuchanganua na kuangalia masuala ambayo serikali imesisitiza wakati huu ambapo tunarudi katika shughuli hii ya masomo, na tumeshauriwa kwamba let's take things positive ili mambo yasonge mbele, maanake hatutazidi kuwa katika likizo hadi milele. Usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News. Jina langu ni Franco Otieno.